Kwamba kwa sasa karibu nafasi zote za SADC zile za kusimamia kamati, kusimamia mabaraza mbalimbali, Tanzania tunachukua hatamu. Umeona hapo umetaja baadhi ya sekta, lakini kuna sekta nyingi kwa sasa zimeshachukua wenyekiti. Kwa mfano juzi tu mtendaji mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania amekuwa mwenyekiti kwenye kamati ya masuala ya usafiri wa anga ya SADC. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, naye pia amekuwa mwenyekiti wa kamati ya masuala ya mawasiliano katika nchi za SADC. Kwa hiyo tunaendelea na sijui kama msemaji mkuu na mimi nitasalimika. Taratibu za hii mikutano ya kimataifa huwa kuna mikutano ya awali. Ndio hii ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa na wiki ya viwanda, tumekuwa na mikutano ya makatibu wakuu na sasa jana tu tumehitimisha mkutano ambao ulihusisha mawaziri wa nchi za SADC. Kwa tunakoelekea sasa, yapo matukio machache nitaeleza kidogo, lakini niseme tu kwamba tunakoelekea, tunaelekea kwenye tukio lenyewe kamili la mkutano wa wakuu wa nchi, serikali na wafalme wa nchi 16 za SADC. Na nithibitishe tu kwamba mpaka sasa nchi zote 16 za SADC zimethibitisha kushiriki. Kwa hiyo viongozi wao watakuwa hapa. Kama kutakuwa na dharura moja mbili tutawaeleza baadaye, lakini nchi yetu imebarikiwa kwa sababu ambazo pia mmezieleza, ni kitovu sisi. Kwa hiyo wengi wanarudi nyumbani. Kwa hiyo mkutano wenyewe wa wakuu wa nchi utakuwa kama ilivyopangwa, tarehe 17 kutakuwa na ufunguzi na tarehe 18 watasaini mikataba mbalimbali na kuhitimisha ajenda zao. Leo tuna tukio la mabalozi wetu wa Tanzania ambao wako kwenye nchi mbalimbali, wanakwenda wako Tanzania kwa ajili ya kushiriki mkutano wa SADC. Kwa hiyo leo wana ziara ya kwenda kwenye mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere, zamani ukiitwa Rufiji Hydropower. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza tayari wako njiani. Hawa ni mabalozi, ni wasemaji kwa namna moja au nyingine wa nchi yetu huko ughaibuni. Kwa hiyo wanakwenda kujifunza na naambiwa pia kesho watakwenda kwenye mradi wa reli. Kwa hiyo ni sehemu ya matukio haya ya kuelekea mkutano mkuu wa SADC.
Kwa jumla wako wangapi?
Tuna mabalozi ambao tumewaita 42 kutoka nchi mbalimbali duniani na tunaamini wote watakwenda kujionea na ili watoke warudi kwenye vituo vyao vya kazi.
Wazungumze kuhusu miradi na nini tuna maendeleo tunategemea,
Si tu kwenda kufanya fanya mikutano na nini, lakini wakazungumze walioyaona ya nchi yao na kwa kweli walete wawekezaji. Lakini unafahamu pia leo tunapokea mgeni wa kwanza leo jioni ambaye ni Mheshimiwa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini.
ambaye ni rais wa
Afrika ya Kusini na sisi kwa kweli ni zaidi ya ndugu kihistoria.
Tuna historia refu kabisa, ndio.
Kwa hiyo anafika akiwa rais wa kwanza wa nchi za SADC kuja, lakini anakuja kwa mambo makubwa mawili. Kwanza ana ziara ya kitaifa na atakuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kesho, na watazungumza na vyombo vya habari baada ya mazungumzo, lakini kesho kutwa atafanya ziara ya kihistoria naye. Sasa hiyo nayo tutahitaji presidential familiarization tour.
President familiarization tour, presidential ambayo ataenda maeneo gani?
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atakwenda, unafahamu Tanzania tulihifadhi wapigania uhuru wa Afrika ya Kusini maeneo mbalimbali, sio Afrika ya Kusini, nchi nyingi za SADC, lakini mahususi wengi walikuwa eneo la Mazimbu kule Morogoro.
Lakini Afrika ya Kusini tumekuwa na karibu zaidi. Yes.
Kwa hiyo atakwenda kuona historia ya, unajua tena tulisaidia sana kupambana na ule ubaguzi wa rangi kule. Kwa anakwenda kuona historia ya maeneo ambapo tuliwahifadhi wapigania uhuru wao, maeneo ambayo watu walisoma mle mle, kulikuwa kuna shule, kuna namna ambazo tuliwahifadhi wajisikie wako nyumbani.
No.
Wakati yeye anakuwa rais au kiongozi wa nchi wa kwanza leo, tunaamini kwamba kuanzia tarehe 16 sasa viongozi wengi watafika nchini, sababu mkutano unaanza tarehe 17. Kwa hiyo tuko tayari kuwapokea kwa kweli. Hili ni gazeti la Namibia, lina picha ya Mheshimiwa Rais.
Lipo nchini. Yes.
Sasa siri ni kwamba hili gazeti limechapishwa Tanzania leo. Yaani ile toleo unaloliona hapa la Namibia, ni Southern Times, halijachapishwa Namibia, limechapishwa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo ina maana kuna wenzetu ambao wana mitambo wamepata fursa.
Wameona, yes, ambao fursa, ndio kabisa.
Kwa hiyo ninachosema
Anamtumia kwenye kompyuta, inaprintiwa hapa. Yes.
inaprintiwa hapa, kwa hiyo ni fursa hizo. Kwa hiyo ninachoamini mahoteli, loji mbalimbali huko, migahawa jioni, nimekwenda sehemu moja jana, unashangaa tu, sio kawaida.
Yeah.
Na lugha mbalimbali zinazungumzwa. Kwa hiyo unaona fursa watu wanazitumia, lakini fursa uitumii umelala.
Yeah. Ni kweli kabisa, na watu wanatakiwa kuchangamkia fursa hizi.
Lazima uangalie una eneo gani la kutoa huduma, ulitangaze, liaminike, lijulikane.
Yeah.
Na sio leo tu, kama nilivyosema, Tanzania katika mwaka mmoja ujao tunakwenda kuongoza kamati mbalimbali.
Yeah.
Yaani kuna kamati zaidi ya 20 Kuna mikutano hapa hivi tunavyozungumza tu leo, kuna mkutano tunauandaa mwezi wa 9 hapa Tanzania wa vyombo vya habari vya nchi zote za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kuna mikutano mingi mingi itakuja, kamati mbalimbali zitakuja kufanyika Tanzania. Fursa haziishi leo.